Yes, habari za wakati huu mashabiki wa soka na mashabiki wa Manchester United, karibu sana, karibu tena kwenye chaneli yetu. Tuzungumze kila ambacho kinaendelea hasa kuhusiana na klabu yetu pendwa ya Manchester United na kuletea habari tofauti tofauti katika jioni ya leo. Na miongoni mwa mambo ambayo tutazungumza leo ni pamoja na kila ambacho Ruben Amorim amesema kuhusu Marcus Rashford. Amempatia za moto sana kwa kusema kwamba yeye, yani Amorim, ndo mwenye maamuzi kumhusu. Lakini pia Amorim ameulizwa leo kwa nini Manchester United iko nafasi ya 13 kwenye ligi. Amejibu namna gani? Tutapitia jambo hilo pia katika sesheni hii ya live. Lakini pia je, Amorim anaweza kutatua matatizo ya timu yetu? Swali hilo pia aliulizwa katika mkutano wa waandishi wa habari aliyofanya leo, na ametoa majibu mazuri ambayo nafikiri ungependa sana kuyasikia. Kwa upande mwingine pia kuna taarifa nyingine kuhusu sajili, kuhusu Marcus Rashford ikiwa anaondoka, lakini pia kuna taarifa kuhusu Victor Osimhen kuja Manchester United na kuna habari nyingine pia kuhusu Nico Williams. Kwa hiyo karibu sana mwanasoka, karibu sana mwana United, tuweze kupitia update hizi jioni ya leo pamoja na live session. Kama kawaida, unaweza kutuandikia maoni yako hapa chini, tutafurahi sana ukiyapokea na ukiyapitia maoni yako mwishoni mwa session hii ya leo. Karibu sana, twende pamoja tuweze kupitia mambo haya machache ambayo yanaendelea pale klabuni Manchester United. Moja kwa moja nitaanza na kile ambacho Ruben Amorim, ifahamike kwamba leo amefanya mkutano pamoja na waandishi wa habari na ameongea mambo mengi sana kuhusu kinachoendelea pale Manchester. Ameongea kuhusu Marcus Rashford, ameongea kuhusu msimamo wa ligi na kusema kwa nini Manchester wako nafasi ya 13 hadi sasa na kile ambacho anapanga kufanya kuweza kujaribisha kubadili hali ya klabu na kujaribu kuona kama timu inaweza ikapata chochote msimu huu. Mambo yote haya ningependa nikupitishe kwa ufupi kuhusu kile ambacho amezungumza Ruben Amorim pamoja na waandishi wa habari. Jambo la kwanza ameongea kuhusu Marcus Rashford, na kwanza waandishi walimuuliza ikiwa uwepo wa Marcus Rashford na taarifa zake kumhusu ikiwa unaathiri klabu na unakuwa ni kikengeusha fikira kwa aina ya wachezaji walioko pale, lakini pia kwake mwenyewe akiwa kama kocha wa Manchester United. Akasema kwamba kwa kweli siamini kama Rashford anaweza kuwa kikengeusha fikira kwa mimi na kwa wachezaji wengine, kwa sababu kila mtu katika uwanja wa mazoezi anafahamu kila ambacho mimi nataka kumhusu Rashford na kila mtu anajua kila ambacho nataka kutoka kwake. Kwa hiyo hawezi kuwa kikengeusha fikira kwa wengine. Kwa hiyo basically Amorim anasema kwamba Rashford, ila japo kuna taarifa nyingi kumhusu na zina trend kwenye vyombo vya habari, lakini anaamini kwamba haziwezi kuathiri dressing room yake na anahakikisha kwamba kila kitu kwenye dressing room kinaendelea kuwa vizuri sana. Lakini pia ameulizwa ikiwa Marcus Rashford amesusa kucheza au kama anapenda kuendelea kucheza klabuni Manchester United. Ameulizwa, je, Rashford bado anapenda kucheza au labda amesusa au labda yeye mwenyewe ndo anakataa kucheza, labda unamchagua alafu yeye anakataa kucheza. Ruben Amorim amejibu kwa kusema kwamba kwa kweli huu ni uamuzi wangu, yaani kumwacha nje ya kikosi ni uamuzi wangu mwenyewe. Rashford mwenyewe anapenda kucheza, anajaribu, lakini ni maamuzi yangu na yataendelea kuwa maamuzi yangu. Pia akaulizwa ikiwa ameshaongea na Marcus Rashford. Akasema, ninaongea na wachezaji wengi, kila mmoja katika hali yake, wakati wa mazoezi, nafanya mambo kwa njia yangu mwenyewe, na hiyo ndiyo njia ambayo najua kwamba itanipa mafanikio. Nisipofanya hivyo nitapoteana mimi mwenyewe. Ninajua kila ambacho ninafanya. Wow, hii ni statement kubwa sana kutoka kwa Ruben Amorim. Anajaribu kutuonyesha kwamba yeye ndiye anafanya maamuzi. Uamuzi wake hauwezi kuwa influence na watu wengine, labda wachezaji wenye profile kubwa au vyombo vya habari. Anajaribu kutuhakikishia kwamba yeye mwenyewe ndiye anafanya maamuzi ya kila ambacho anahisi kinafaa kwa ajili ya klabu, kinafaa kwa ajili ya wachezaji na kinafaa kwa ajili ya kutufikisha kule ambapo tunataka kufika. Kwa hiyo amesisitiza kusema kwamba uamuzi wa kumwacha Rashford ni uamuzi wake ambao ameufanya na utaendelea kuwa uamuzi wake na hawezi kumlaumu mtu yeyote kuhusu jambo hilo.
Sawa, jambo lingine pia ambalo amezungumza bado ilikuwa ni kumuhusu Marcus Rashford. Amesema kwamba yeye ameshazungumza Marcus Rashford, amesema kwamba Rashford hatapata nafasi ya kuingia kwenye kikosi tena ikiwa hatafanya jitihada za kurudi kwenye ubora wake ambao tunajua anaweza kufikia. Pia ameongeza kwamba wachezaji wenzake wanaelewa msimamo wake kama Ruben Amorim. Kwa hiyo basically again anajaribu tena kuendelea kuthibitisha kwamba yeye ndiyo mwenye maamuzi. Hapa anasema kwamba Rashford asipofanya mazoezi kwa bidii, asiporudi kwenye ubora ambao anatakiwa kufika, asitarajie kurudi kwenye kikosi. Ataendelea kuwa nje ya kikosi mpaka pale ambapo Ruben Amorim mwenyewe ataridhika na kuona kwamba sasa amefikia kiwango ambacho anataka kumtumia. Na nafikiri jambo hili ni sahihi kwa sababu ukiangalia mshahara ambao analipa Marcus Rashford ni mshahara ambao ni mkubwa sana, ambao analipwa mshahara kama 360,000 hivi kwa wiki. Ni mshahara ambao hata Mo Salah wa Liverpool hafikii. Lakini mambo ambayo anafanya Mo Salah wa Liverpool ukilinganisha na mambo ambayo anafanya Marcus Rashford Manchester United ni vitu ambavyo ni mbingu na dunia, ni vitu ambavyo havilingani kabisa. Kwa hiyo tumekuwa na hii shida ya kulipa mishahara mikubwa kwa wachezaji wengi Manchester, alafu hawatoi kila ambacho tunalipia wao wafanye. Kwa hiyo nafikiri Ruben Amorim hapa anajaribu kuonesha msimamo wake, kuonesha kwamba lazima kila mchezaji afikishe ubora ambao anataka. Inaonekana kama hapa alikuwa anaongelea kuhusu Marcus Rashford, lakini ukiangalia ujumbe huu anasema hata wachezaji wengine wanaelewa msimamo wangu. Maana yake ni kwamba hii sio ujumbe kwa Marcus Rashford tu, ni ujumbe pia kwa wachezaji wengine ambao wako pale kwamba usipofikia ubora ambao unataka ufikie, basi utaendelea kuwa nje ya kikosi mpaka pale ambapo mimi nitaamini kwamba sasa umefikia ubora ambao unatakiwa kuwa nao kuweza kucheza katika kikosi cha Manchester United. Amesisitiza tena kwamba ni uamuzi wangu wa kumwacha Rashford nje. Anatamani kucheza lakini imeendelea kukataa kwa sababu hajafikia ubora ambao unataka. Ni uamuzi wangu na utaendelea kuwa uamuzi wangu. Pia waandishi wa habari walimuuliza ikiwa baada ya ile interview ambayo Marcus Rashford alifanya wiki iliyopita na kusema kwamba yuko tayari kuondoka Manchester United, je, ameshazungumza naye kuhusu interview hiyo? Ruben Amorim amesema kwamba ninachohisi, samahani kidogo, amesema kwamba ninachohisi kwa sasa nafikiri kwamba kwa wakati maalum, wakati mzuri ukifika nitabadilisha kitu, lakini kabla wakati huo haujafika, mimi ninafikiria kila ambacho nikifanya kitanufaisha timu mzima kwa ujumla. Ninaongea na wachezaji wote kila siku na ninaongea na Marcus Rashford, sio kuhusu interview aliyofanya, bali ni kuhusu kiwango chake. Kwa hiyo hapa pia anasisitiza kwamba interview sio muhimu. Interview inaleta distraction kwenye timu, inaleta distraction kwenye vyombo vya habari. Akikaa Ruben Amorim akikaa kwenye vyombo vya waandishi wa habari, akikaa kwenye press conference, ikiwa kuna maswali 10 yameulizwa kuhusu mechi ambayo inafuata, utakuta maswali 8 yanahusu Marcus Rashford. Na hiyo hivyo ndivyo media za Kiingereza zinavyofanya kazi. Zinapata spotlight za kuweza kuwasumbua makocha kama hawa ambao wanakuja kufanya kitu kikubwa pale klabuni, kwa sababu wao wanatafuta kuuza habari, lakini pia wanatafuta habari ambazo kwao zinaweza zikawa zina trend zaidi mitandaoni. Kwa hiyo amesema kwamba mimi nimeongea na Rashford lakini sijaongea naye kuhusu interview. Wakati ukifika kufanya hivyo nitafanya hivyo, lakini kwa sasa nimeongea naye kuhusu jinsi ambavyo anapaswa kufanya ili aboreshe kiwango chake. Yaani Ruben Amorim, the way anavyoongea, mambo anayofanya, you can see kabisa ni mtu ambaye yuko determined kabisa kufikisha hii team katika nchi ya ahadi. Mambo anayofanya ni mambo ambayo tulikosa mtu wa kuweza kufanya hivyo kwa muda mrefu sana uliopita. Jambo lingine muhimu ambalo amelisema, ameuliza kuhusu rotation. Najua hii ni muhimu kwa sababu kila mtu amekuwa akijiuliza kwa nini bado Ruben Amorim anaendelea kufanya rotation, kwa nini rotation imekuwa haikatiki kila mechi, wachezaji wapya kila mechi, kikosi kipya. Wengi tumesema kwamba pia inaweza ikawa imechangia sana kwenye kupata matokeo mabaya hivi karibuni. Ruben Amorim alipoulizwa kuhusu rotation amesema sasa hivi ninafanya rotation si kwa sababu ninataka kuangalia ubora wa wachezaji na kujiandaa kwa wakati ujao. Hapana.
Anasema sasa hivi nafanya rotation ili kuzuia majeruhi. Akasema Matthijs de Ligt anaumwa, Harry Maguire alicheza dakika 90 dhidi ya Manchester City na hawezi kucheza siku tatu baadaye. Kobbie Mainoo amecheza, amerudi kutoka majeruhi, kwa hiyo nafikiri lazima tumpe muda wa kuingia kwenye timu polepole na hawezi kucheza mechi mbili mfululizo kwa dakika 90. Rasmus Højlund pia amecheza mechi mbili mfululizo, mechi ya tatu lazima apumzike, tuingize Joshua Zirkzee kwa sababu lazima tumpumzike. Kwa hiyo ninajaribu kuaddress kila kitu ili kujaribu kuepuka majeruhi ya wachezaji. Wow. Huyu ndio kocha sasa. Mambo anaongea hapa ni mambo ya msingi sana kwa sababu manake anajaribu kuhakikisha kwamba hapati majeruhi, kwa sababu unapokuwa na kikosi kibovu kama cha Manchester ambacho asilimia kubwa ya wachezaji hawana viwango vya juu, ambacho asilimia kubwa ya wachezaji hawaperform kwa kiwango kilicho cha juu, manake unapaswa kujitahidi angalau kuwafanya wasipate majeruhi. Kwa Ruben Amorim bwana ameshawajibu mashabiki, mimi mwenyewe nikiwemo, hata wewe mwenyewe unasikiza sasa hivi ukiwemo, kwamba sasa hivi anafanya rotation si kwa sababu bado hajajua ubora wa wachezaji. Kwa maana nyingine anasema kwamba tayari ameshajua kikosi chake bora ni kipi, ameshajua first 11 yake ni ipi, lakini kutokana na kwamba wachezaji wengi wametoka majeruhi na pia hataki na pia kuna busy schedule, mechi ni nyingi, kila baada ya siku mbili tatu kuna mechi. Kwa hiyo hapendi kuwatumia wachezaji sana, kwa sababu akiwatumia sana maana yake watakuja kuumia, alafu akiumia timu inaweza ika struggle zaidi kuliko ambavyo ina struggle sasa hivi. Kwa hiyo anajaribu kuwatumia kwa ubunifu mzuri, kwa mpangilio mzuri, kwa rotation nzuri, ili kuhakikisha kwamba angalau kila mtu anabaki kuwa fiti na hakuna mchezaji ambaye anaumia. Kitu ambacho ni kizuri, lakini pia kinatuma ujumbe kwamba hatuna kikosi bora. Maanake ni kwamba kwa nini akifanya rotation tunapata shida? Maanake ni kwamba hatuna kikosi bora ambacho kinaweza kutufikisha katika kule ambapo tunataka kula. Lazima Januari dirisha linapofunguliwa lazima apewe angalau usajili wa wachezaji wawili, angalau watatu, ili kuweza kuona kama anaweza kusogeza timu kutoka hapa ilipo na kusogea mahali pengine. Kwa hiyo Ruben Amorim bwana amesema sababu yake ya kufanya rotation sasa hivi ni kwa sababu anaogopa kuwapa wachezaji majeruhi. Lakini pia kwa wale ambao mlikuwa mnaulizia kuhusu Matthijs de Ligt, amesema kabisa kwamba Matthijs de Ligt anaumwa, kwa hiyo ndio maana pia hajacheza. Tunaomba mechi inayofuata dhidi ya Wolves au ameshapona, tutarajie kwamba atakuwepo kwenye kikosi. Pia ameongelea kuhusu mfululizo wa mechi katika kipindi cha Krismasi. Akasema mimi I don't care about the Christmas, ladies and gentlemen. Ruben Amorim anasema kwamba yeye Christmas kwake sio muhimu, anachohitaji ni kushinda mechi tu. I don't care about Christmas, I just want to win. We need to win next match. That's the only thing that matters. Kwa hiyo Ruben Amorim anakuambia kwamba mimi kwa kweli sasa hivi iwe ni Christmas iwe Christmas, mimi kwangu I don't care. Nachohitaji ni kushinda mechi zangu ambazo nafuatia. Anasema kwamba nafikiri hili ni jambo zuri kwa mashabiki kucheza kwenye Boxing Day kwa sababu tunaweza tukawapa mashabiki furaha ikiwa tutapata ushindi, na katika mechi hii tunahitaji ushindi kwa nguvu zetu zote. Kuna pindi Ruben Amorim anavyoongea, anaongea kama shabiki wa Manchester. Yaani anaongea zile hisia ambazo hata wewe mwenyewe ungeweza kuzisema. Kitu ambacho kinanifurahisha kumuhusu. Unakumbuka Ralf Rangnick? Ralf Rangnick ni miongoni mwa makocha ambao walikuja Manchester wakawa wanasifia the way ambavyo alikuwa anaongea, kwa sababu alikuwa anaongea ukweli kama ulivyo. Lakini Glazers wakamtimua of course baada ya muda, kwa sababu alikuwa anaongea ukweli na kile ambacho alisema tunaanza kukiona sasa hivi kuwa kweli. Ruben Amorim pia ni mtu wa aina hiyo. Anaongea kitu kama kilivyo, anaongea kama shabiki, anaongea ukweli, anaongea ukweli kama ulivyo, na inafurahisha kuona kwamba anazungumza mambo kama yalivyo. Kwa mfano, anasema kwa mfano katika mechi dhidi ya Everton ambapo Manchester walishinda goli 4-0, watu walianza kuongelea kuhusu top 4. Nilikuja hapa mimi binafsi kwenye post match nikasema kwamba hii mechi tumeshinda of course goli 4, lakini msitarajie kwamba tutakuwa tunashinda kila mechi. Kuna mechi tutakuwa tunapoteza, kuna mechi tutacheza vizuri. Hii ni sehemu ya mchakato. Na Ruben Amorim pia alisema kwamba ikiwa tunataka kufanikiwa lazima tukubali kwamba kuna siku tutapoteza, kuna siku tutacheza vibaya, kuna siku tutashambuliwa vibaya, kuna siku tutashinda. Hii ni sehemu ya mchakato.
Lakini shida ya sasa waandishi wa habari na sisi mashabiki, tukishinda mechi mbili mfululizo, kila mtu anaanza kuongelea basi Manchester United imerudi. Na pia alisema kabla hajaja klabuni kwamba nikishinda mechi mbili watu wataanza kusema kwamba Sir Alex Ferguson amerudi. Lakini ukweli ni kwamba timu ikishinda mechi moja au mbili haimaanishi basi timu imerudi. Hapana. Hiyo ni process, huo ni mchakato. Kuna mechi nyingine ambayo utapoteza, kuna mechi nyingine ambayo utashinda. Hauwezi kushinda kila siku, lakini pia hauwezi kupoteza kila siku. Katika mchakato lazima utapitia changamoto moja, mbili, tatu. Na yeye pia alisema kwamba lazima tukubali sasa hivi kuumia, lakini baadaye tuje tuwa bora. Lakini tukiingia kwenye mtego wa kulazimisha kupata matokeo sasa hivi, manake mwakani muda kama huu tutakuwa na matatizo yale yale. That is typical Ruben Amorim. Mambo anayoongea ni mambo ya msingi kabisa ambayo unaona kabisa kwa klabu ambayo inajengwa lazima tupitie kwenye mchakato wa aina hiyo. Ameulizwa kuhusu hali ya kikosi, kuhusu mpango wake wa kuimprove kikosi, akasema kwamba tutafanya maendeleo, itachukua muda, na hili nilisema baada ya mechi dhidi ya Everton wakati watu walipoanza kuzungumzia mambo ya top 4. Niliwaambia kwamba itakuwa ngumu, tutapitia nyakati ngumu, lakini hii ni muhimu kwetu kwa sababu tunaelewa jinsi ambavyo mashabiki wanahisi na sisi tunaelewa hali yao. Siwezi kusema mambo mazuri zaidi yanayosema kuhusu mashabiki kwa sababu ninachojaribu kuambia mashabiki ni kwamba tunaelewa. Mimi kama kocha ninaelewa hali tunayopitia, ninaelewa mkazo ambao mashabiki wanao, ninaelewa jinsi ambavyo mashabiki wanavunjika moyo, ninaelewa kabisa. Manake hapa anachokwambia ni kwamba mashabiki hawawezi kushangilia ikiwa timu haifanyi vizuri. Mashabiki hawawezi kuwa kwenye kelele za kutosha ikiwa timu iko Old Trafford hapo inafungwa na Bournemouth goli 3-0. Maanake anajua kabisa kwamba mashabiki lazima muwape kitu cha kucheer on. Lazima mashabiki muwape kitu cha kuwafanya wafurahie. Na hivi ndivyo anavyosema kwamba yeye pia anaelewa hali ya mashabiki kwamba ikiwa timu haifanyi vizuri, manake obvious mashabiki pia hawatakuwa katika hali nzuri kwa sababu wanakuwa wanatamani timu yao ishinde. Timu ikiwa inashinda, mashabiki manake watakuwa na sababu ya kushangilia, watakuwa na sababu ya kufurahia kile ambacho kinaendelea wanachokiona uwanjani, na hicho ndicho anachojaribu kusema kwamba lazima tunahakikisha kwamba tunawapa mashabiki kitu cha kufurahia wakati ujao, na ndio maana tunatarajia kuimprove. Ameongea pia kuhusu michezo inayofuata, akasema kwamba natamani kushinda michezo. Ninajua hii ni mchakato wa muda mrefu, huu ni mradi wa muda mrefu, lakini najua kabisa kwamba kwa klabu kubwa kama Manchester United hauna muda wa kutosha na lazima ushinde mechi zako. Nina wazo la wazi, ninajua jukumu ambalo ninalo. Aliulizwa pia kwa nini timu iko katika nafasi ya 13 kwenye ligi. Akaulizwa, je, una mpango wa kusolve matatizo kama haya mpaka sasa hivi tunapoongea timu iko nafasi ya 13 kwenye ligi? Naomba usikize kwa makini jibu lake. Alisema hatuwezi kufikiria hilo kwa sasa hivi. Lazima tufikirie jinsi ya kuboresha timu yetu, sio kufikiria mambo ambayo yalipita. Wakati uliopo tunajua kwamba tuna wakati ujao na tunajua kwamba hilo, yani kuwa nafasi ya 13, halipasi kuendelea kutokea. Lakini ikiwa ningejua jinsi ya kusuluhisha matatizo yote ya klabu hii, manake ningekuwa nimesolve matatizo yote. Ikiwa ningejua jinsi ya kusolve matatizo ya klabu hii, alikuwa kwenye chumba cha, kumbuka wakati naongea maneno haya, alikuwa kwenye chumba cha waandishi wa habari ambacho anahojiwa na waandishi wa habari pale katika anapofanya kwenye press conference room, ambapo mara mwisho kuwa pale katika mechi dhidi ya Bournemouth, wakati anahojiwa pale ilianza kuvuja, press conference ikahairishwa. Sasa leo wakati anasema, leo wakati anaongea tena na waandishi wa habari akasema kwamba ikiwa ningekuwa najua jinsi ya kusoma matatizo yote ya klabu ningesha solve yote kutia ndani paa kuvuja. Akaongelea pia kuhusu paa. Lakini akasema kwamba ninajua kila ambacho nitaendelea kufanya, nina mpango na mpango wangu uko wazi, najua kila ambacho napaswa kufanya. Ndio maana mimi sina pressure kubwa kwa sababu ninajua kwamba ninahitaji kufanya nini ili kuondoa klabu hii mahali ilipo. Of course ninaumia kama mashabiki wanavyoumia, lakini lazima tusuluhishe tatizo moja baada ya nyingine. Lazima tutafute majibu ya kila kitu. Kwa sasa ni ngumu, ninaelewa mashabiki, lakini tutapigana na hali hii mpaka tufike kule ambapo tunataka kufika.
Na hiyo ilikuwa ni sehemu ya mwisho ya press conference ya Ruben Amorim na mambo ambayo amezungumza. Nikaamua kuletea hapa machache na pia nikajaribu kupitia maoni yangu kuhusu kile ambacho Ruben Amorim amezungumza kwenye mkutano wake na waandishi wa habari. Basi haya ambayo tumezungumza kuhusu press conference, naomba uniandikie maoni yako hapo chini kuhusu kile ambacho amezungumza. Hapa baadaye nina habari chache ambazo ningependa pia kukuambia, kwa sababu kuna habari nyingine pia zimetokea hapa karibuni. Angalau nitakupitia kwenye round up. Kuna habari kuhusu usajili, kuna tetesi za kama mbili hivi kuhusu usajili pia nitakupitisha hapo, lakini pia unaweza kuniandikia maoni yako hapo chini kile ambacho umesikia kwenye live session hii. Nitafurahi sana kupitia maoni yako mwishoni mwa session hii. Sawa, basi nende moja kwa moja nikwambie kuhusu habari mbili za muhimu ambazo nimekusanya leo kuhusu tetesi za usajili, ambapo habari ya kwanza imetoka kwa Graham Bailey, huyu mwandishi wa habari kule nchini Uingereza. Amesema kuhusu Marcus Rashford kuondoka Manchester United katika dili ambalo litahusisha Victor Osimhen kuhamia Manchester United. Amesema kwamba Napoli wanapenda kumchukua Marcus Rashford na wako tayari ikiwa Manchester United watakubali kubadilishana na Victor Osimhen. Ikumbuke kwamba Victor Osimhen amesha fall out pamoja na Napoli baada ya kutaka kuondoka, alafu klabu ikakosa wanunuzi, ikabidi aende Galatasaray kwa mkopo, na sasa hivi kule alipo anakiwasha vibaya mno. Mechi 11 amefunga goli 9 na assist 3. Kwa hiyo yupo kwenye fomu nzuri sana ambayo alikuwa nayo msimu mmoja kabla ya kuondoka Napoli. Na taarifa iliyopo kutoka kwa Graham Bailey ni kwamba Napoli wako tayari kutuachia Victor Osimhen ikiwa Manchester United watakubali kumwachia Marcus Rashford aende kwa upande ule mwingine. Sijui unaonaje dili hili? Je, ungependa dili hili lifanikiwe? Tumchukue Victor Osimhen alafu tuachie Napoli Marcus Rashford? Mimi nafikiri I'll take Victor Osimhen any day of the week and 3 times on Sundays, sababu ana ubora ambao hakuna striker yote pale Manchester mwenye nao. Tukimpata huyo anaweza kuwa msaada mkubwa sana wa kutusaidia, lakini pia inaweza ikawa nafasi nzuri ya kina Rasmus Højlund, Joshua Zirkzee kukua bila pressure ya kufunga magoli mengi, kwa sababu tutakuwa tayari tuna mtu ambaye anaweza kutusaidia kufanya hivyo. Hiyo ilikuwa ni habari moja kumhusu Marcus Rashford ambaye anatarajiwa kwenda kuhamia Napoli, wakati huo Victor Osimhen akihamia Manchester United. Pia kuna story kuhusu Nico Williams, yule kiungo, yule winga wa Spain, ambapo taarifa zinasema kwamba hii imetoka kwa Edes Maki ambaye pia ni mwandishi wa habari kule nchini Hispania. Ameandika kwamba Ruben Amorim amemweka Nico Williams kama mmoja wa watu ambao anawahitaji kuchukua nafasi ya Marcus Rashford ikiwa Marcus Rashford ataondoka klabuni hapo Manchester United. Imesema kwamba Manchester United tayari wameshafanya mawasiliano na wakala wa Nico Williams, na ikiwa wataweza kumuuza Marcus Rashford watalipa ile release clause ya Nico Williams ambayo ipo ndani ya mkataba wake. Hii taarifa ni kama imekaa kimchongo, lakini kama ina ukweli ndani yake, kwa sababu Nico Williams ni kweli ana release clause ambayo nafikiri ni pound milioni 75 ambayo United wakimuuza Marcus Rashford itakuwa ni faida yote, kwa sababu Rashford ni mtu wa academy. Maana yake ni kwamba tunaweza kupata nafasi nzuri ya kumchukua Nico Williams aje kuchukua nafasi ya Marcus Rashford. Niombe pia maoni yako kuhusu hilo. Unaonaje jambo hilo? Je, tumchukue Nico Williams badala ya Marcus Rashford? Hilo pia inaweza kuwa ni deal nzuri sana. Of course kuna mambo mengi ambayo yanaendelea pale Manchester, lakini angalau nimekusanya hayo machache. Mengine tutaendelea kujuzana pole kwa pole. Tafadhali tufuate kule Instagram, kule katika mtandao wa X, lakini pia katika mtandao wa Threads na TikTok, kote huko habari zote hizi tunaendelea kuziweka kwa kawaida kupitia page zetu hizo. Kwa hiyo hakikisha pia unatufollow huko, lakini pia ukiwa umefika hapa kwa mara ya kwanza, basi hebu subscribe hapo chini, lakini pia unaweza kutuachia maoni yako. Ikiwa umeingia kwenye session kwa kuchelewa, naomba nikupitishe katika mambo ambayo tumezungumza. Ni miongoni mwa mambo ambayo tumezungumza leo ni pamoja na Ruben Amorim, ambapo amemwambia Rashford kwamba mimi ndio mwenye maamuzi. Rashford anataka kucheza, lakini mimi ninaendelea kumpiga bench kwa sababu nafikiri hajafikia ubora ambao mimi nataka awe nao kuweza kucheza kwenye timu yangu ya Manchester United. Na basically Ruben Amorim ameonyesha ubora mkubwa na ameonyesha kwamba mimi ndo mwenye mamlaka hapa, na sio Marcus Rashford. Ikiwa unataka kucheza lazima ufikie ubora ambao unataka ufikie, na hivyo nitakupa nafasi kwenye kikosi changu. Lakini pia amesema kwamba Marcus Rashford anataka kucheza na yeye anaenda kumpiga benchi kwa sababu anaona bado hajafikia ubora ambao unatakiwa. Lakini pia amezungumza kwamba hana majibu ya matatizo yote ya Manchester United kwa sasa, lakini atajaribu kurekebisha klabu kadri inavyowezekana na ana idea ya kila ambacho atafanya ili kuitoa klabu katika nafasi iliyopo na kuipeleka katika kule ambako tunataka kwenda. Lakini pia Ruben Amorim pia amesema kwamba kila mtu kwenye klabu anajua msimamo wangu, wachezaji wanajua msimamo wangu kwamba lazima wapambane, lazima kila mtu awe fit ili kuhakikisha kwamba anafanya kila ambacho kinawezekana, na hivyo nitampa nafasi kwenye timu. Lakini pia ameongelea kuhusu rotation kwamba hafanyi rotation kwa sasa hivi kwa sababu ya kuangalia ubora wa wachezaji, bali anafanya rotation kwa sababu anataka kuepuka majeruhi ya wachezaji kwa kadri inavyowezekana, kwa sababu wachezaji wengi, mechi ni nyingi, lazima ajaribu kuwa manage ili wasiweze kupata majeruhi, na hiyo ndio sababu kubwa anafanya rotation kwa sasa. Lakini pia ametoa update kuhusu Matthijs de Ligt ambaye amesema bado ni mgonjwa, lakini tunatumai kwamba katika mechi ya Wolves inayofuatia Boxing Day anaweza akawa tayari. Basi mwanasoka, asante kwa muda wako. Naomba nipitie maoni machache hapa ambayo mmeniandikia. Omari Mkambara, asante sana kwa maoni yako, nimeyapokea. Maha 78, asante pamoja sana Manchester, asante sana kwa maoni yako, tumeyapokea maoni mazuri sana. Joyce Masawe, asante sana kwa maoni. Maha, asante sana kwa maoni yako, nimefurahi sana. Maha pia ameuliza kuhusu Diego Leon. Diego Leon tushamaliza usajili wake tayari, deal is done, deal is confirmed. Ukienda kwenye page yetu ya Instagram, kwenye website hapo ya YouTube utakuta kuna linki hapo ambayo inakupeleka moja kwa moja kwenye page yetu ya Instagram. Ukienda kule nilisha kusema hilo deal la Diego Leon lilishakamilika, ni swala tu la kutangazwa. Lakini naomba nikwambie kwamba Diego Leon hawezi kucheza klabuni mwaka huu, atajiunga na klabu Julai mwaka 2025, ndipo atakapofikisha miaka 18 na anaweza akawa eligible kucheza, lakini kwa sasa deal lake limeisha kamilika, ni swala tu la kutangazwa. Masi Ferguson, asante sana kwa maoni yako tena, tunashukuru sana kwa muda wako wote. Rashford, kila la heri. Yes, asante sana. Bwana Masi anasema kwamba Rashford tunamtakia kila la heri na tunashukuru kwa kila ambacho ametufanyia. Haya yalikuwa ni maoni machache ambayo nimesema niyapitie muda huu mfupi. Kwa sasa naomba niishie hapo kwa leo, lakini naomba nikwambie kwamba tunakutana hapa kila siku kwa ajili ya kupeana updates mida kama hii za siku nzima tunaweza kupata updates, lakini pia subscribe hapo chini, tuachie maoni yako, nenda kule Instagram, TikTok na X, tufollow kote kule, na pia kote tunaweza kutumika maoni yako, lakini pia huko huwa tunaacha sana habari zingine. Nafikiri Maha nimejibu swali lako vizuri kuhusu Diego Leon. Yes, nafikiri Maha tumeelewana vizuri sana. Ikiwa bado na swali Maha, unaweza ukaniandikia hapo chini ikiwa kuna kitu hujaelewa kuhusu Diego Leon. Naweza nikatoa dakika chache za kusubiri hapo. Ikiwa bado Maha una swali lingine au kuna mtu mwingine ana swali muhimu ambalo angependa kujua kabla sijafunga session ya leo, ninaweza kusubiri kidogo. Sawa, muda huu wakati nasubiri, naomba nikwambie kitu kimoja. Nilikuwa napitia mishahara ya wachezaji wa Manchester United, nikagundua kwamba kitu ambacho nimegundua leo ni kwamba Mo Salah analipwa paundi 325,000 kwa wiki hivi. Bruno Fernandes analipwa 350,000, Marcus Rashford 360,000, Casemiro 350. Nikaa naangalia wachezaji watatu wa Manchester United wanalipwa karibu a million kwa wiki kwa ajili ya mishahara yao. Mo Salah na mambo yote makubwa anayofanya Liverpool anazidiwa mshahara Marcus Rashford. Hebu sasa wewe niambie, ndo mwana uchumi, wewe ndo mwana United, wewe ndo unaelewa mambo ya kiuchumi. Hivi ina make sense? Yaani sisi ni kama tunalipia Mo Salah lakini tuna Marcus Rashford. Wakati ukimchukua, mimi naona ukimchukua Casemiro, ukamchukua Mo Salah, ukamchukua Casemiro, ukamchukua Marcus Rashford, ukamchanganya labda na mchezaji mwingine wa Manchester United, bado upate kiwango cha Mo Salah. Hii inakwambia kwamba United imekuwa na shida ya kulipa mishahara mikubwa bila sababu, na hawa wachezaji ndio mwisho wa siku wanakuja kutusumbua kama hivyo. Kwa hiyo nafikiri miongoni mwa vitu ambavyo Ineos anapata kufanya ni kuhakikisha kwamba wachezaji hawa ambao wanalipa mishahara ya ajabu ajabu Wapunguze, watuondolee stress, kwa sababu ni kama vile tunakula hasara, tuna wenyewe hata hawatusaidii. Sawa. Emmanuel Mwamboneke amesema huza waoni wote. Sawa sawa, ni kweli kabisa, lazima tuuze kila mtu. Ujinga huu ukawa wachezaji wanakula tu mishahara, ni wafanyakazi hewa. Mimi naona ni wa mchongo tu, kwa hiyo inakuwa haina maana sana. Sawa basi, nashukuru sana mashabiki wa soka na mashabiki wa kwa kuendelea kunifuatilia. Asante sana kwa kutuandikia maoni yenu, asante sana kwa kulike, asante sana kwa kushare video zetu. Msiache kutufuatilia, tutakuwa hapa kila siku kupeana update. Endelea kutufuatilia hapa hapa, na usiache kulike na kushare video zetu. Mimi naitwa Dr. Fernandez. Kwa sasa naomba nikutakie usiku mwema. Hapa hapa tunakutana, panaitwa United TZA. Nakutakia usiku mwema kwa sasa.